Anasema nami nitakupa watu wa taifa usilolijua, watakulisha.
Amen.
Magumu yote yaliyonipata hata kabla sijajaga Nairobi, vile nimeumwa, nimelazwa, sijui nini, Nyaga alinibeba vile nilivyo. Watu niliwaambia nilianza kuugua zamani, sio vile umeona kwa Ng'ang'a. Huyu bishop anajua mahali nilikuwa napita pagumu. Ni mtu ambaye hajawahi kunifungia mlango nilipompigia simu kumwambia nina shida. Hakuna cha mkutano, hakuna cha nini, lakini alijali maisha yangu kwanza. Kwa hiyo ndio maana hata alikuwa akiniita siwezi kukataa, lazima niende. Lakini pia kwa sababu nilimpenda kutoka moyoni. Unajua kuna mtu anafanya vitu mnafika mahali ya muendi hivi. Lakini mimi napenda sana watu wale wako very powerful. Akisema hallelujah, yani kuzimu inafanya ti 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 ti, huko hakulali. Yani kuzimu hailali. Mimi napenda watu kama hao.
Oh yes.
Lakini pia prophet ni mpiganaji. Unajua kuna wale watu wanaishi na wewe, wanakujenga roho yako, wanakujenga kiimani. Sio kidini, wanakujenga kiimani. Hawakujengi kuzubaazubaa, hawakujengi kuwa dhaifu, hawakujengi umekakaa tu hivi. Wanakufanya moyo wako, akili yako inachangamka, inapambana. Ndivyo alivyo.
Makofi, makofi wewe.
Nyaga alipokuja kwetu, aliingia kwenye maredio. Ile power ya sauti yake akiongea, unaona kuna manabii wakainuka, wakainuka. Mbegu iliyopanda si ndogo. Wakainuka, wamekuwa na nguvu kwa sababu aliingia mtu mwenye ile nguvu, hakuogopa. Wakenya, Mungu awabariki sana. Mimi nawaambia ukweli, alifanya kazi ambayo mpaka leo watu wataikumbuka kule Tanzania. Asante kwa sababu umekuwa baba toka umefika, si kwangu. Unaona wale waimbaji tunaimbaga wengi, wote wote tumeimbaga hapa na tumekula mikononi mwako. Mwimbaji akisema hajawahi kula mikononi mwako, muongo.
Ni kweli.
Sisi tumekula waimbaji wote.
Makofi, makofi hiyo.
Yeah, tumekula. Naongea hapa kama niko nyumbani. Siongei kama superstar, naongea kama niko nyumbani. Tumekula kwenye mikono yako. Waimbaji wote, hata yule aliyokorofishana na mme wake tu, mimi mchungaji nimefika hii. Haya, nenda kale. Anakula, anakuwa na amani. Mungu akubariki sana. Umekuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ndege watatua humo. Tumekula kwenye mikono yako. Hatuja kukuta tukakuta mama yuko hapo, tunamsumbua. Mama tuwasamee, tumekusumbuaga we mama wewe. Mungu tu akuweke. Yaani tumesumbua huyu mama, hata angekuwa mtu akufa angekufa. Waimbaji tuna visirani vyetu, lakini wewe umesimama kama mama. Umetusaidia, umetujenga, umejenga wasichana wengi wameolewa wakiwa kwenye mikono yako wewe hapo. Huyu mama mkikaa naye wasichana, mwe mnamuuliza siri nyingi nyingi. Wasichana wa Tanzania waimbaji wengi wameolewa na mikononi mwake. Mungu akubariki. Huyu mchungaji ndio umetuletea Natasha kule Tanzania. Prophet wa kike mwenye nguvu ametoka, tumemuona kwa sababu ya Nyaga. Mungu akubariki sana. Mimi nilipewa cheni ya milioni 7 ya dhahabu, imevuliwa kutoka kwenye shingo ya nabii nikapewa, lakini nilikuwa kwa Nyaga. Sasa niseme nini? Nilipoona tu hapo nje picha yako, na kwanza sikuwa na shida kutafuta jina, si niliona picha yako. Niliona tu picha yako nikaingia humu ndani she kama mshale, natafuta yuko wapi? Ndiye huyu au ni Mtanzania mwingine?
Makofi kwa Rosi.
Lakini Mungu akubariki sana. Mimi nimepita hapa leo nisalimie Jumapili, lakini niwaambie kweli kuna watu wanasema huenda tunampaka mafuta tu, kwa sababu niwaambie huyu mtu miaka 20 tumekaa naye nyumbani kwetu. Ametutendea mema, usituone hivi tumesimama. Na ujinga wote tuko nayo, lakini ulitubeba vile vile. Kila mtu na upumbavu wake alipokuja kwako, ulimbeba vile alivyo. Waimbaji tuna visirani vyetu vingi tu. Tunavyo visirani, tunavyo. Wakati mwingine nimeimba nimechoka, hata ukiita unione huyo nishaenda huko, lakini unatuvumilia tu. Utusamehege hivyo, ndio maana umeitwa mchungaji.
Amen. Amen.
Utusamee kwa kuwa waimbaji tuna visirani vingi. Na hivi ukiimba kanyimbo kamoja, ukipita ile pray the Lord. Yaani wakati mwingine hata kama katoka kanisani hapo hapo, Akishapanda tu kale kanini kanyimbo kamoja kamehiti mjini, yani hata mchungaji wake hawezi kumtuma maji ya kunywa. Mungu aturehemu bure, utusamehe, tutuombee.
Amen.
Haleluya. Lakini ulitubeba vile tulivyo, ulitusaidia hivyo tulivyo tu, hata tulipofanya tu lakini tulipolia njaa ukatulisha. Yani hata sijui niseme nini. Yani mimi nilipoona hiyo picha ukweli, mimi niliingia kama Esther kinyume na taratibu. Na wale waliokuwa ile Jumapili waliniona nikipita hapo, she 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 mpaka huko juu mpaka nikuone. Na nilikuona. Nimeshukuru. Nilikuja akaniona, sio akaniacha. Alinibariki. Nikabarikiwa pia. Haleluya. Furaha yangu si tu kwa sababu nimekuona. Nilishangaa ni lini ulijenga hii hema? Ile hekalu ni lini ulijenga? Kumbe Nyaga ndio wewe yule yule wa kule uliyefanya yale ndio umefanya na hapa. Kweli? Hata sitaki kusema. Yaani usione hapa Nairobi, twende Tanzania ukaone kitu amefanya.
Yes.
Acha kabisa. Hii ni ngoma nyingine. Huu ni moto, unasema Swahili, unasema huu ni moto mwingine. Unamwona hivyo alivyo, ana nguvu, mpambanaji, hajamazi, Mkikuyu wa ukweli. Halali. Halali Nyaga, halali. Redio zote akiamua kuchafua kwa wiki, akiwa na mkutano, mji wote utajua kwa Nyaga kuna crusade. Kila mtu atajua. Na hii hema nimeishangaa. Tukajivunia Dar es Salaam, kumbe hapa tumezidiwa.
Sema fire.
Mmetuzidi. Mmetuzidi watu wa Dar es Salaam, ile hema tunaabudia ya hapa mara mbili, labda kwa vile ni kwenu. Lakini hii ni imezidi, imezidi. Hata ukisimama hapa usema nifike mbinguni nimwone Elia. Amen. Sasa na huu mwili mdogo hata naona madhabahuni hapa nitoshi. Madhabahu ni kubwa namna hii. Nyie watu simbarikiwe mara mia mliosimama na baba yetu.
Amen.
Kwaya. Umeniambia nije hey, Yesu. Umeniambia nije nifundishe kwaya. Okay, kweli mimi ni mwalimu wa kwaya, hiyo ndo kazi yangu maisha yangu yote. Achana na kwamba naimba kama Rose, lakini walimu ndo nimeimba, nimefundisha makwaya miaka yote mpaka nikaja kuinuliwa ni kama mimi, na sijaacha. Nikirudi kwetu naimba kwaya, uelewe. Nikirudi nyumbani Dodoma naingia naimba kwaya. Napenda kwaya sana. Kwa nitakuja kuwafundisha wimbo mmoja, wala usijali.
Asante sana.
Lakini kwa masharti yafuatayo. Haya masharti natoa hapa kana kanisa lako lisikie. Na wewe baba usikie na mama asikie. Niko hivi. Mimi nikifundisha kwaya ni mkali kidogo. Nakuwa kama mwalimu kabisa. Ile roho ya walimu iko ndani yangu. Sasa usitegemee nikikufundisha kwaya nitaanza kukubembeleza, imba, fanya, hakuna, nitasimama kama mwalimu. Lakini nikimaliza kukufundisha hautabaki kuwa wewe. Hiyo ndio siri tu Mungu amenipa.
Makofi, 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 makofi.
Nikikufundisha awe uwe kwaya, uwe mwimbaji binafsi peke yako, nikikufundisha hautabaki kuwa wewe.
Yes, yes. Amen.
Kama unabisha, nitawafundisha nyimbo moja, alafu Jumapili moja wasimame, alafu waimbe, ile roho ya Eliya ishuke ikae kwao, alafu wafanye hivyo kama kwaya.
Amen. Yes.
Si ndio? Wacheze kama kwaya, waimbe kama kwaya, watabasamu, wainua miguu.
Yes. Yes.
Ama hujui kuringaringa, anza kujifunza ukiona watu wanapita hapo hivyo, si ndio?
Yes. Yes.
Unakuwa serious lakini unatabasamu. Mimi napenda kwaya kuliko unakuwa serious na unakuwa unatabasamu. Hii madhabahu hii inatakiwa kwaya. Yaani nikisema kwaya, kwaya. Kwaya kubwa. Unaona hii madhabahu ilivyo nzuri? Wakisimama hata kwa kile kiburi kidogodogo kile, wakiimba hapa hata unasikia raha kuangalia, ni kama malaika wanaimba, ni kama mbingu zimeshuka.
Amen. Makofi, makofi kwa Rosi.
Hawa.
Piga makofi.
Hiyo nitaifanya kwa heshima yako na nitaifanya, hata usijali, nitakwambia lini, kwa bado niko hii Kenya yenu, nitakwambia lini nitakuja na nitakufundisha masaa machache na utaelewa. Masaa machache lakini utafanya nini?
Taelewa.
Unaona hivyo ilivyo? Nataka muwe zaidi hapo hata mkiwa 100 na nyie mliokaa huko mwenye nafasi, si mje muimbe kwaya. Unaonaje unaacha kuimba kwaya na unaenda kuzurura? Fika mali ile muda wa kuzurura, sema Mungu nakupa wewe.
Uko kwenye kwaya, unacheza pale, mmesimama hapa mnameremeta.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Kabisa.
Baba yenu yuko pale, mama yenu yuko pale, Yesu amekaa hapo, malaika wako kila mahali.
Ndio.
Ukifanya hivi, hii madhabahu inataka kutosha, itoshe kwaya, si ndio?
Amen. Amen. Yes.
Mimi nikikufundisha hata kama una kiburi, kiburi kitaisha, utampenda Mungu tu.
Amen.
Yaani utampenda. Wakaka mko wangapi? Wakaka kwenye kwaya mko wangapi?
Wanaume mko wangapi mwalimu?
Wanaume wako 6.
Wako 6.
Yes.
Kwaya zinajaga wadada, wakaka wengine muongezeke pale. Siku nikija kufundisha ita na wengine, tukifika hata 50 na tunataka tufundishe kwaya moja nzuri. Babangu, nitaifanya kwa heshima yako na kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe.
Asante Rosi.
Haleluya. Haya, mimi sikuja kukaa hapa, naomba niimbe kidogo kisha baba nao kuomba radhi na naomba unisamehe.
Ninajua huko kwa mwaliko mwingine.
Nitakimbia kwenye mwaliko, lakini leo nimefurahia kuja humu ndani.
Asante.
Nimefurahia tu mimi kuja humu ndani. Kama hamnipendi ndio nimeshakuja na ndio nimeshasimama hapa.
Tunakupenda.
Ndio.
Yes.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Piga kinanda, shika vizuri, shika gita vizuri, alafu ongeza key moja. Ongeza key tena. Ongeza key, ongeza key. Tena ongeza key. Weka mikono yako namna hii tafadhali. Weka tena mikono vizuri. Twende namna hii hapa. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja. Ni mimi nikuulize, na uko nyumbani mwa Mungu au uko nyumbani kwa Nyaga? Uko nyumbani kwa Mungu kabisa. Huyu Mungu ambaye utamlilia baadaye akupe mume mzuri, akupe kazi, na bado unafanya hivi. Tangu zamani za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwa hiyo vile utakavyo afford kwenye hivyo huko mbele za Mungu, ndivyo Mungu anatendaga hivyo. Nakwambia Mungu atafanya vile wewe unamfanyia. Ndivyo Mungu atafanya. Ukifanya hivi mbingu nazo zina mikono zinafanyaga hivi. Hey, ukifanya hivi mbingu zina mikono zinanyoshaga na zenyewe. Ukifanya hivi mbingu nazo zinafanyaga hivi. Ndivyo kawaida ya kimungu. Mimi nikitaka kumwimbia Mungu nasema nikuimbie sifa ya aina gani ambaye hata mfalme yoyote wa dunia hana. Mungu ananipa ufunuo. Si ndio?
Ndio.
Hey, weka mikono yako hivi vizuri namna hii juu. Weka hapa tu. Naona kama maono. Twende, twende. Nisikie vigelegele vizuri viwili tu kutoka. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo Mungu. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo Baba. Nilidhani kama ndoto, oh Yesu, kumbe ndivyo ulivyo Yesu we. Nilifikiri nachanganyikiwa kukuita Jehova, kumbe ndivyo ulivyo. Nilifikiri nakosea kusema wewe ndiwe Mungu, kumbe ndivyo ulivyo. Nilifikiri kukuona kwa macho ukiponya na viwete, kumbe ndivyo ulivyo. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kuponya na vipofu, kumbe ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga, tuimbe ndivyo ulivyo. Haleluya, kwa Yesu we.
Hey! Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Yesu, we, ndivyo ulivyo. Nani apinge Baba? Yesu we. Haleluya. Unaweza, unatosha. Haleluya. Hakuna kupinga. 1, 2, twende wote mikono juu. Hai. Ai. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Wamama vigelegele, Yesu anatawala. Twende. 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 Namna. Wachi. Chi. Ay, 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 ay. Aibo. Si. Twende. Hey. Hey. Hey.
Shangilia Yesu wewe.
Hey. Hey.
Angalia muziki huyo. Angalia.
Hey.
Twende.
1,
Twende. Twende. Twende.
2, 2.
Twende. Twende. Twende.
Ay. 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 1, 2, pow. Woo!
Makofi na kelele.
Hallelujah. Mungu hataki chochote kwako. Tangu siku anawaza kukuumba, hajataka chochote. Ametaka kusifiwa tu. Maana Mungu hawezi kujisifia mwenyewe. Akajiimbia mwenyewe. Akajipigia makofi mwenyewe. Hata baba anahitaji kusifiwa na watoto wake.
Ni kweli.
Wajione baba. Sasa fikiria, mfanyie Mungu kitu ukiwa kanisani. Hujui kuimba, piga makofi. Hujui kupiga makofi, piga nduru. Chochote kile unachokifanya mbele za Mungu, Mungu anakiona ni utukufu wake mwenyewe.
Yes.
Na Mungu atakubariki kwa staili hiyo. Haleluya. Yes. Wacha kukaa kanisani kama uko kizimbani, au unakaa kanisani kama uko special. Kwamba nikicheza makeup itaondoka. Nikicheza kuna bebi wangu yuko pale hapendi vile nacheza. Lakini Mungu anataka vile ulivyokaa ndivyo Mungu anataka ucheze. Unaona kuna mama yule pale ni mama, lakini hapa alikuwa anacheza na anameremeta. Mama umependeza sana.
Amen.
Yeah? Anacheza na ni mama na ni mzee kuliko wewe. Lakini wewe kijana umekaa hivi, alafu unasema Mungu nipe. Sheria ya Mungu, ukifanya chochote unasema nipe, na wewe haumpi kitu, anakupa kidonda. Anakupa kidonda, yani kitu cha kukufanya kila saa unajuta tu, umekaa unajuta. Pengine majuto ulionayo yametokana na hiki na